Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo tunaye mwanafunzi wa kike Halima binti Mustafa binti Seif. Mwanafunzi huyu atakuja kutuambia nini Mtume anasema kwa mtu ambaye anayetoka kwenda kutafuta elimu, kwa sababu watu wanatoka, ndio anakwenda katika biashara, anakwenda katika kazi yoyote ile, lakini watu wanasahau kwamba ukitoka kwenda kutafuta elimu kuna malipo makubwa. Atatuambia mama huyu Bi Halima, Mtume sallallahu alaihi wasallama nini anaelekeza na nini anataja katika ujira. Bi Halima, karibu tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallama anasemaje kuhusiana na ubora wa mtu kutoka kutafuta elimu. Karibu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man salaka tariqa, mtu yoyote atakayepita katika njia, yaltamisu fihi ilma, akienda kutafuta elimu, sahalallahu lahu, Mwenyezi Mungu anamrahisishia mtu huyo, tariqan ila janna, njia kwenda peponi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Subhanallah. Allahu Akbar. Yani tayari kwa kutoka tu kwenda kutafuta elimu, Mtume tayari anaahidi kwa hadithi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwekea wepesi njia ya kwenda peponi. Nani katika Muislamu ambaye haitafuti pepo? Kila Muislamu anatafuta pepo, lakini njia ya pepo inakuwa na vikwazo vingi. Lakini kupitia elimu, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta wepesi mkubwa sana wewe kufikia ile pepo, kwa sababu umetoka katika njia ya kutafuta elimu. Hivyo kila Muislamu, awe wa kike au wa kiume, mdogo mkubwa, ajilazimishe kutoka na kwenda kutafuta elimu. Ni wenzenu katika imani kutoka Madrasatul Istiqama, tukiwa na mwanafunzi wa kike Halima binti Seif Hamim. Shukran wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.